Ni magoli ambayo ni ya kawaida sana, kama mechi aliocheza na Coastal Union goli la kwanza sadaka lao ya kipa.
Bana, ni ripoti za kutoka Dar es Salaam, mechi mbili za ligi kuu ya Tanzania bara, Young African na Simba.
Leo yenyewe huko Mbeya huko goli la kwanza sadaka lao, na hiyo hiyo dakika 5 mpye pye pye mpaka mpira unakwenda kuisha.
Simba walikuwa ugenini wakicheza na Tanzania Prison kwenye uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya, na huku Young African wakiwa katika dimba la Chamazi Complex dhidi ya JKT Tanzania.
Angalia kwanza mimi ninavyopiga magoli yangu katikati ya uwanja imo au inaitwa cross kamba au inaitwa long ranges. Kwa hiyo watoto wa Mudi wale, ndio maana ukiangalia hata malalamiko yao wanataka vipenati kwa sababu pale kwao hakuna mchezaji aliyeweza kupiga long ranges, wanategemea magoli ya kutenga.
Mechi imalizika Young African wakipata ushindi wa magoli yake mawili baada ya kutoka kwenye dabi kupata goli moja pia, lakini pia Simba amepata ushindi wa goli moja.
Kama tunaona kwenye mechi za tatu wamecheza na shoga yake Azam walivyovushana maji Zanzibar, mechi ile imeisha, wamepata penati.
So mashabiki wamekuwa na hamu kubwa na shauku kubwa, amezungumza vitu vingi sana, lakini hapa tunaye mzee wa Utopolo, shabiki akiendelea kunadi na kutamba kwamba timu yao imekuwa bora zaidi katika mechi zote za ligi kuu
Wamekwenda na Dodoma Jiji, wamekuja Dodoma Jiji wamepata penati. Wamekuja kukutana hasa na Ashura Coastal Union wamepata penati. Kwa hiyo hata mechi ya tarehe 19 walikuwa wanataka penati, hakuna timu
Mnaenda sasa kukutana na Coastal Union.
msimu huu, hawajapoteza hata mechi moja.
Yaani kwanza mpaka sasa hivi ninayemtaka mimi kwa udi na uvumba na mali, simtaki Coastal Union, namtaka yule anayepiga kelele kwenye msimamo wa ligi Singida Black Star, ambaye sasa hivi nikimwangalia kwenye msimamo ananing'inia kama embe.
Endelea kutazama, na hii ni YPDSI International TV, ripoti kutoka Dar es Salaam. Mimi ni Mavala.
Sasa yule mi naomba nikamkung'ute yule Coastal Union, alafu nakwenda kule nani kule Zanzibar nimkuta ananing'inia vile vile kwenye msimamo wa ligi na ananizidi pointi moja, na kwenda kumshusha mi mwenyewe kwenye msimamo ya ligi namrudisha kwenye kipimbiga. Yaani yule nataka mpaka nakwenda Zanzibar, kwa sababu Coastal Union yule hachomoki na mdufua. Hata huyu Black Star naye akishinda atakuwa ananizidi pointi moja nikishinda na mechi ya Coastal Union. Sasa tunakwenda Zanzibar, tunamfuata yule Black Star anayepiga kelele anasema ashuki. Tunataka wanaongoza hivyo hivyo kwa pointi moja ananizidi, angalau nitakapokwenda kumning'iniza na kwenda kumrudisha kwenye kipimbiga. Yaani yule mimi hana maajabu, na kwenda kumrudisha mapema tu kwenye kipimbiga. Mwenye rudi mwenye liga na kwenda kukaa kileleni mnamo tarehe 30. Iandikeni hii hapa. Nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, sina mbambamba, sina mchecheto, mimi sipigi kelele kama watoto wa Mudi. Wale wafu acheni wapige kelele, lakini mimi najua wanachokipiga kelele wanaumia na mengi. Migoli minne, mechi nne tunadungwa, tunadufuliwa, tumekuwa kama mwembe wa uani wale watu wanatikisa tu. Kwa hiyo tuambie.
Ah,
Mechi nne kakunyungwa, alafu nyewe waandishi habari bado mnasema eti kuna dabi, kuna dabi itoka wapi? Mimi sasa hivi ninavyokwenda kucheza na watoto wa Mudi kana anacheza na JKT tu.
Kwa hiyo Yanga mmeshindikana.
Ah, sisi tumeshindikanika Tanzania. Wewe kama mtu anadufuliwa goli moja, anaitisha press na wazee anataka kuhama. Goli moja, janja pigwa saba ingekuwaje?
Unaambiaje watu wa
Watoto wa Mudi wazee, watoto wale wazee wale, kama mpira umewashinda waende kijijini, waende kalime. Huyo mtoto wa Mudi mpira umemshinda Tanzania hii. Kwa hiyo mwambieni kama mpira umewashinda, mwambieni yule bosi wa Mudi anatengeneza majuisi pale Vingunguti, twenda kauze juisi. Huu mpira una wenyewe na wenyewe ndio Yanga, sisi ndio wakurungwa katika Tanzania hii. Tunaona tunavyo enjoy sasa hivi. Kuna magoli hapa pato hapa. Ni blockbuster one misery cross kamba aka inaitwa black footers au dada hii ndiyo Yanga, hii inaitwa cross kamba. Kwa tuambie ndugu zanguni, tunaendelea kuenjoy, tunaendelea.